Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ni Oktoba 23, bado tunaendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Bado tupo na dimba letu ili kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanajiri katika anga la kimichezo. Leo tena tupo katika dimba la Benjamin Mkapa, tumekuja kushuhudia dabi kali ya kwa wenyeji wa Dar es Salaam. Hapa nawazungumzia Young Africa dhidi ya Azam FC, matajiri hao wa jiji la Dar es Salaam. Lipi ambalo wanakuja kutuonesha hapa majira ya saa 12:30 katika dimba hili ni mzunguko wa sita katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC 2023 2024. Tunafahamu ni namna gani ugumu wa Young Africa wanapokutana na Azam FC katika michezo yao, ugumu na namna ambavyo wanakuwa wanacheza. Watu wengi sana tunafahamu, tunaikumbuka Agosti 9 kule katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga, ni namna gani ambavyo ilivyokuwa katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii msimu huu. Vipi ambavyo ilivyoweza kuwa leo, watu wengi wanaenda kutazamia mchezo huu katika namna nyingine. Macho mengi ya Watanzania, macho mengi ya mashabiki wa soka wamekuwa wakikaa tayari zaidi kuja kushuhudia makocha wa pande zote mbili. Miguel Gamondi, kipi ambacho ameweza kuwaandalia wana Young Africa, ikiwa ni kitambo kirefu zaidi toka kumalizana na michezo yao ile ya nyuma, wakiwa wanapisha ratiba mbili tatu za kimataifa, ambapo watani wao Simba Sports Club walikuwa hapa hapa katika kumaliza ratiba yao ya African Football League, ambapo wameenda kukutana na National Al Ahly. Leo tunawazungumza wao Young Africa kurejea kwao katika dabi ya Dar es Salaam dhidi ya Azam FC katika mchezo huu wa leo. PMTV sisi tayari tumeshatia maguu hapa kwa uzuri zaidi kuja kuyakusanya yale yote ya matukio yote ambayo yataendelea hapa mwanzo hadi mwisho. Tutakusogezea kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube kama PMTV Tanzania, lakini kule Instagram, Facebook na TikTok kama PMTV TZ. Huko tutakusogezea kila jambo ambalo linatokea hapa. Hata ukitazama hali ilivyo mpaka sasa hivi ni mchana bado, lakini tunaona uitikio sio mzuri sana wa mashabiki wa pande zote mbili, maana tukitafuta tafuta tunaona mapengo makubwa makubwa hapa, na tunavyokumbukaga namna ambavyo Young Africa katika majambo yao wanavyoweza kujitahidi kuitikia, ila ni tofauti na leo. Pengine labda ni ukosefu wa kufanyika hamasa kwa upande wa timu, ama ni nini ambacho kimepelekea leo mashabiki kuwa na idadi ndogo zaidi ya kujitokeza kuja kushuhudia mchezo wao huu, ingawa watu wengi sana walitazamia kwamba pengine utakuwa ni mchezo watu watajitokeza watu wengi, maana Young Africa wamemisi kuona timu yao ikienda kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo na kuitazama kwa mara nyingine tena katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kitambo kirefu zaidi toka kusimamishwa kwa michezo kuchezeka hapa, Young Africa inakuwa ni mara yao ya kwanza kurejea hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Salia nami mwanzo hadi mwisho, naenda kukusogezea exclusive interview na baadhi ya mashabiki ambao wamewasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini tena kuwasikia matamanio yao ni yapi na wamejiandaaje kwenda kuwavaa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Mchezo wa kisasi unatafsiriwa kwa upande wao, maana wamekuwa wakitazamiwa kwa kisasi kikubwa zaidi. Hawajawahi kufua dafu mbele ya Young Africa, hawajawahi kutoa matokeo mazuri zaidi ya ushindi mbele ya Young Africa. Je, leo litawezekana? Jambo lako ni moja tu, kusubscribe na kutufuatilia PMTV, maana sisi tutakusogezea kila tukio ambalo linaendelea hapa. Twende tukazungumze na mashabiki. Mimi naitwa Kaina, salia nami mwanzo hadi mwisho katika peji yangu ya Instagram kama _KainaTZ, utanipata huko kwa uzuri zaidi. Shukran. Naam, kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, kinachofuata sasa hivi tunaenda kuwasikiliza mashabiki wa pande zote mbili, maandalizi yao lakini mategemeo yao katika mchezo wao huu wa leo ndani ya dabi ya Dar es Salaam ambayo inaenda kuwakutanisha wenyeji Young Africa, wageni Azam FC majira ya saa 12:30 hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nipo na Jeba Yanga, ni miongoni mwa wanachama na wafuasi wa Young Africa maarufu zaidi. Tena kumsikiliza ana lipi leo la kuniambia. Kitambo kirefu hatujakutana, ratiba zilikuwa nyingi haswa, unajua tena mambo ya kimataifa yale yalikuwa mengi. Vipi lakini uko poa?
Niko vizuri. Habari?
Nzuri za siku nyingi.
Nzuri ndugu yangu.
Mzima upo?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Naona mlimisi ile jambo.
Kabisa kabisa. Ndio.
Kwa kiasi gani zaidi ulikuwa unaisubiria hii siku ya leo?
Hii siku ya leo nimeisubiri kwa shauku kubwa sana kwa sababu kwanza tunasikiliza hata minong'ono, maneno kadha wa kadha wanayozungumza wenzetu mitaani.
Minong'ono hivi.
Ya, wakimaanisha ya kwamba eti kwamba leo hii game itakuwa tough sana, na ni kweli tunaamini itakuwa tough sana, lakini sisi hatukuja kupoteza point tatu, kwa sababu wazo la kupoteza pointi tatu ina maana tutakuwa tumepoteza pointi sita.
Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi, anayeongoza ligi mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club kama sijakosea.
Ana pointi 15.
Unaona sisi tuna pointi ngapi?
12.
Unaona tumepoteza pointi 3. Sasa inamtia nguvu, japokuwa tafsiri yake sio nzuri sana, kwa sababu ukiangalia mechi yenyewe ni mechi 5 tu tumecheza mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa huwezi kutabiri ubingwa tukatindana mechi 5 na wakati kuna mechi 25 zinakusubiri. Kwa hiyo niseme hii ni kujidanganya, lakini sasa tunakuja katika uhalisia.
Kumbe wanajidanganya.
Uhalisia sisi kama Yanga hawatupendi kuacha timu yetu ipoteze mapointi mengi mengi, yani timu zingine ndio ziwe zinaongoza. Na kati Yanga ni timu yenye rekodi nzuri, timu kubwa yenyewe mnajua muda si mrefu imetoka kucheza shirikisho la Afrika katika upande wa yani kimataifa wenyewe mnajua. Kwa hiyo niseme klabu bingwa, lakini tumetoka klabu bingwa tukaingia shirikisho la Afrika.
Klabu bingwa barani Afrika.
Unajua Afrika wanajua uko nini tumefanya. Kwa hiyo niseme kwamba Yanga kama Yanga tuna uhakika kabisa kwamba sisi mipango yetu ya kimichezo, namaanisha sio mipango wanaofanya wenzetu. Yaani ile ya wenzetu bana wamezoea bana, sasa hivi wanatumia marefa sana.
Mipango ipo wanaofanya
Mimi mpaka na washauri wengine basi wasije hata wasingize timu basi uwanjani, wao wanakaa tu nyumbani basi wapelekewe timu pointi 3, labda ndio zitakuwa ndio fahari yao.
Sasa wanasema kwamba mchezo huu wa leo ndio utaenda kuleta tafsiri nzima ya Young Africa kukaa kileleni ama kubaki pale pale alipo. Pointi 3 zitamuinua kuwa na pointi 15 ambazo ataenda kuwa sawa na mtani wenu Simba. Kitachoenda kuweka utofauti ni idadi ya magoli aliyefunga na idadi ya magoli aliyefungwa ndio itaenda kuweka utofauti. Lakini pointi 3 Azam akizipata zitaenda kumfanya awe juu zaidi ya wote nyinyi wawili. Unahisi ni sahihi kumwachia Azam azichukue ama mpo tayari kuwa sawa na jirani?
Hapana, sisi bora tu sawa na jirani, japokuwa na jirani naye tutakwenda tutafika mahali naye tutamweka chini, kwa sababu ndio kawaida yetu. Hii masuala ya anapanda huyu anashuka huyu anarudi hapa sio anakwenda. Hii hata misimu miwili ambayo Yanga Africa Sports Club imechukua ubingwa, namaanisha haya mambo pia yalikuwepo. Mtani naye alikuwa anapanda na tunakuja tunamshusha, anapanda Azamu anakuja tunamshusha. Kwa hiyo habari kushusha ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba leo tuna mkakati wa kumshusha huyu mwenye maneno ya sasa hivi ambaye aliyekuwa kileleni, tunataka tumshushe.
Yule alikuwa kileleni au? Leo anashuka.
Na si mwingine ni Simba Sports Club. Kwa sababu
Kumbe Simba leo lazima ashuke, atake asitake.
tunamshusha, japokuwa naye atakuwa na advantage ya mchezo mmoja ambao utakuwa mbele yake. Sisi hiyo hatuogopi. Tunaamini kabisa kwamba hawa wanaombeba Simba kwa namna wanavyombeba na namna inavyoonekana dhahiri ni kwamba tunaamini kabisa itafika siku watachoka kumbeba, maana ni aibu. Ule damu wanavyombeba ni aibu mno. Sio vizuri namna hiyo, wala si mambo ya kujisifu.
Lakini wanasema kwamba wao hawabebwi bali ni uwezo wao ndio unawafanya wawe.
Sasa uwezo wao wanasababisha mpaka magoli ya watu wanakataliwa ovyo ovyo tu, wanakataliwa magoli. Sasa ndio nini hivi? Mpira gani huyu? Kaka bwana usiondoke bwana, mimi nakuheshimu sana.
Mpira gani kivipi? Asiondoke asiende wapi?
Huyu namheshimu sana.
Aseme na yeye kwamba eti Jeba amesema kwamba leo nyinyi mmekuja, mtu angalie kamera.
Na nataka naye aseme bwana huyu. Angalia kamera.
Jeba amesema leo mmekuja kuhakikisha kwamba mnamshusha yule aliyekuwa kileleni na si mwingine ni mtani wenu Simba Sports Club.
Tunamshusha Azam kwanza, tunamshusha Azam tunafuata yuko juu.
Pointi 3 Azam
Tunaanza na Azam kwanza. Sasa mshusha huyu kwanza leo, tunamfuata huyu yuko juu.
pointi 3, lakini zitawafanya muwe na pointi 15 pale, ni sawa na
Sawa na sina mtani wetu.
Ni kweli. Kweli.
Na mtani wetu.
kinachobaki ni
Nilienda mbali kimawazo.
Tunachobaki tu tunasubiri mtani mmoja na kuombea na yeye afunge, hata yake kesho yake akifungwa tu kule kule Arabuni.
advantage ya mchezo mmoja. Unaombea afanyaje?
Akirudi hapa changanyikiwa. Kuna ligi taki pigwa tu kuna ligi kuishi yake.
Kuma mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly utamchanganya katika.
Ya itamchangana kabisa kwenye ligi. Shafungwa kesho tu. Hapa shapoteana kabisa. Kitu kwenye ligi tena ikapigwa hapa ndo sasa kuishi yake.
Na wewe unaamini katika hilo mchezo wa Al Ahly?
Kabisa. Hilo naamini. Ndio kwamba ana kitu cha kusema huyu.
Kwa hiyo kesho anapoteza.
Atakuwaje unafikiri Al Ahly atamruhusu huyu?
Kesho kama kawaida anafika anapona, kula na aponi kula poni.
Kama kawaida kaenda na
Al Ahly kweli?
Kaenda na nini? Kaenda na nini?
Heshima yote alionayo Al Ahly amwachie
suluhu ya
Kashindwa hapa.
Simba.
2-2.
Shindwa mbili mbili ya nini? Kashindwa hapa. Simba kila mechi ana concede goal. Ukimwona timu ina concede goal kila hata kuna ligi, kila mechi ana concede goal muda muda, maana sio timu hiyo.
Wanasema kwamba ulikuwa mchezo wa kiume zaidi.
Kiume nini? Kiume nini?
Kumbe hawachelewi kusema kufa kiume.
Amekufa kiume.
Nani
Amekufa kiume yeye shoga oh.
Eh?
Amekufa kufa kiume yeye shoga oh.
umenifurahisha kwamba umejua hawachelewi kusema, yani hawachelewi kusema.
Yani amesemaje kwamba Al Ahly wale pale wale walikuwa wakubwa zaidi.
Ah, wakubwa zaidi ni yeye sasa fana yeye mkubwa.
Sio hivyo. Kakutana mara ngapi? Sikutana zaidi ya mara moja. Kwa nini aseme wakubwa zaidi?
Yeye anafanya yeye mkubwa. Sasa kutana na mkubwa mezio.
Yes, ndio naye mkubwa, kwa nini aseme hivyo?
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa hiyo akitoka kule akirudi huku anakuta tayari nyinyi mshampiga Azam, mpo pale juu mnamsubiri.
Tunamwangalia yeye sasa, tunamwambia kwamba sasa sisi wenyewe tumejipanga, tunataka heshima, tunataka tukuonyeshe kwamba kutangulia hapo mwanzo sio kitu.
Kuna nini?
Sasa umepewa tu baskeli ya miti, nenda mbele, baadaye watu wanakanyaga baskeli ya nani mountain bike kaka wanakukanyaga.
Sema Jeba, huu uwanja unakumbuka mara mwisho kucheza hapo ilikuwa lini?
Kwa kweli sikumbuki haraka haraka hivi, labda nirudi kwenye data zangu kule ninavyohifadhi.
Ndio utakumbuka.
Yeah, lakini
Basi tutumie kauli ya kusema kitambo zaidi hamjakanyaga ardhi ya Benjamin Mkapa.
ni kweli.
Sasa hivi mmerejea.
Tumerudi na tunarudi vizuri kwa sababu kwanza ule uwanja utaonyesha vizuri kabisa matukio, kwa sababu kwanza umeboresha. Tunawapongeza walioboresha, tunapongeza CAF wenyewe ambao wameona wametia mchango wao, tunapongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunapongeza kila alichokifanya, yuko vizuri mama yetu, ni baraka. Tumeona hata jinsi gani alipokea hata tunzo ya bendera ya CAF. Kuna namna fulani alipokuwa Chamwino kule Dodoma.
Sawa.
Okay, mimi nije katika uhalisia kwamba mchezo wa leo kweli sio mdogo na hatupendi michezo midogo midogo. Hiyo ndo tabia ya mashabiki wa Yanga Afrika. Tunapenda michezo hiyo tough ili kuipa mazoezi timu yetu, kwa sababu si kila mechi tunahesabu kama ni fainali.
Finali.
Sasa ili tupate mazoezi ya kucheza fainali inayokuja tufanye vizuri hii iliyopo. Sasa mimi niseme watarajie kuona mpira mzuri, wasilazimishe matokeo. Wana tabia moja. Kwa mfano wanaweka kauli mbiu, asante ndugu yangu. Kauli mbiu ya kwamba wanatamani kwamba nafasi ya kwanza achukue Simba, ya pili achukue Azam, ya tatu ndio achukue Yanga. Hiyo never honest. Haitakiwi namna hiyo kukadiria hivyo. Timu kubwa kama Yanga uikadiria namna hiyo. Hapa ndio maana kila wakipanga panga matokeo shanga Yanga na kanyaga naondoka. Na kanyaga naondoka. Ndio tabia Yanga. Kwa hiyo niseme tunashukuru sana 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 kwanza pia vyombo vya habari jinsi ambavyo mnarusha habari zetu. Wana respect ile ambayo tunafanya. Tunasema asanteni sana, mko vizuri.
Shukrani Jeba.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni Jeba Yanga, moja ya shabiki kindakindaki wa klabu Young Africa. Tayari ameshafika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia vinavyo mchezo huu wa leo, dabi ya Dar es Salaam ambayo itaenda kuwakutanisha miamba kutokea hapa jiji la Dar es Salaam. Na wazungumzia Young Africa wananchi, lakini nawazungumzia matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Kipi ambacho kitaendelea kujiri hapo baadaye? Salia nasi PMTV, shukrani sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.